Wewe gharama yako kwa siku, kwa wiki, kwa mwezi inaweza ikafika shilingi ngapi?
Kwa siku less than milioni 10.
Kwa siku.
Siku moja eh.
Na wewe unahisi wanaume hatujui kuishi na wanawake au wanawake hawajui kuishi na sisi?
Wanaume
Hawajui kuishi na wanawake au wanawake hawajui kuishi na sisi?
Hapo sijui iwekaje. Nafikiri wanaume hawajui kuishi na wanawake.
Kwa nini?
Wanawake wengi sana unajua, yaani sifa ya wanawake wengi sana wako loyal. Yaani wako loyal, wataratibu, wavumilivu. Lakini sasa ukija kwa upande wa wanaume, wanaume wengi wao matukio mengi hata ndoa kuharibika sababu wanakuwa ni wanaume. Kwa hiyo nafikiri wanaume ndo hawawezi kuishi na wanawake, la wanawake, mwanamke ukiishi naye vizuri anakuwa mzuri zaidi. Yes.
Somo lipi unawapa wanaume sasa baada ya kuongea kauli yako hii?
Waishi na wanawake zao vizuri. Yaani mwanamke ujue kuna tofauti na kuishi na mwanamke kwa kama mwanamke anataka the more anavyokufanyia na wewe unavyozidi kumjali na kumuona wa thamani ndio atazidi kukupenda. Na mwanamke akikupenda, si unajua? Yaani mwanamke akimpenda mwanaume wake hawezi kumsaliti kwa ujinga wowote. Yes, kwa hiyo waishi vizuri na wanawake zao. Yes.
Sawa, adui yako muombe njaa, muombee njaa, si ndio? Wewe adui yako unamwombea kitu gani?
Mimi adui yangu namuombea njaa. Namuombea njaa na namuombea awe na macho ya kuona ili awe ananiona ninavyo shine.
Hebu muoneshe mapigo ya kushine sasa, muoneshe kwamba ni sasa hivi adui unikuti na unipati.
Kama hivi unavyoona hapa.
Sawa, mkubwa wako hii hapo ni Dior, si ndio? Hiyo shilingi ngapi?
5800 dola.
Dola kama shilingi ngapi?
5800.
Wasaidie wa Tanzania.
Kama milioni 14 kama sio 15.
Jamani, ANKO T kavaa kashika mkoba wa milioni 14 iko hapa.
Nimenunua hii kipindi this one.
Wewe gharama yako kwa siku, kwa wiki, kwa mwezi inaweza ikafika shilingi ngapi?
Gharama yangu kwa siku kwenye nini?
Matumizi yako tu, chochote ambacho unakifanya wewe kwa siku, tukisema kama mwenyewe unasema leo nimetumia shilingi ngapi?
Kwa siku less than milioni 10
Kwa siku.
Siku moja eh. Naongelea, umeniambia vitu vyangu, natoka, nimevaa, nimeenda sijui sehemu na marafiki, nimekula, nimefanyaje? Milioni 10 si dola 5,000. Dola 4,000 sijui.
Na hiyo inakuwa katika matumizi gani sana sana ambao matumizi yako yale normally ya kila siku ambao unasema hii matumizi yangu haya yanatumia gharama kubwa?
Mavazi, napenda kuvaa, kununua manukato, gharama natumia perfume za gharama. So unasikia hapa unachokisikia. Yes, kwa manukato hivyo. Skin care. Kama mimi skin care zangu natumia moja brand Philippine. So nasafiri labda from Tanzania naenda Philippine kwa ajili ya facial. Kwa hivyo vitu vyote ni expensive.
Okay.
Huwezi kusema hapa unatoka unaenda Philippine kwa ajili kwenda kufanya facial afu una hela, uongo. I have to fly business from here to Philippines.
Au sio?
Niende niweke, I mean ni book tarehe ya kuonana na daktari wangu wa ngozi, nimalize nifanye hivyo.
Ah, daktari wako pia wa ngozi.
Naye.
Oh, anakuzingatia.
Always usipake hiki, usiende kwenye jua muda huu, usifanye hiki, usifanye hivi hivyo.
Sawa. Wewe unahisi wanaume inabidi ampe sasa ampe shilingi ngapi mwanamke ili asije akamchiti wala mwanamke asije akamkimbia?
Ampe kadri awezavyo. Kadri uwezavyo. Yaani ili isiwe na limit. Kadri uwezavyo. Mwanamke anahitaji nywele nzuri, anahitaji kupaka mafuta mazuri, anahitaji kuvaa vizuri. Yaani huyu ni apewe sasa, mpa imwagike. Mpe. Kama unayo mpe. Una uwezo wa kupata milioni 100, mpe hata 70. Mpe mwanamke.
Okay.
Wewe unakuwa tu na mwanamke unapiga kelele huko na mwanamke afu umhudumie. That is bullshit. Mwanamke wako inabidi umhudumie, mpe hela hadi ikuume kuna muda.
Au sio? Sawa, kwenye begi yako najua una product yako mpya.
Yeah.
Nataka uwaambie mashabiki zako kuhusiana na new product ambayo uko nayo mkononi.
Yes, this one.
Jina, kila kitu, matumizi na kila kitu.
Yes, hii product inaitwa Lux by T, ni lip gloss, which is lip gloss anapaka mtu yoyote. Anaweza kupaka kaka, anapaka mtoto, anapaka mdada, yes. Na ziko kwenye shade mbili. Shade ya kwanza ni hii, unaona kama ina white, lakini pia kuna shade yenye rangi ya pink. Kwa wale wanaotaka inaacha upink kidogo. Yes, na ni ipo kwenye bei ya affordable kabisa kwa sababu itakuja sokoni kwa ajili ya, yani I mean itakuja kwa bei ya shilingi 20,000 kila product, lakini pia kwa mawakala wana bei zao hivyo. Yes, nchi nzima.
Nchi nzima.
Yes, tuna mawakala nchi nzima.
Okay. Sawa. Unamshauri vipi watu ambao wanakubali mtandaoni, yani wanakuhate, wanakuchukia, wanakufanya vyovyote vile ambao ukate tamaa na kila kitu?
Mimi ninachowashauri mtu anaonichukia anywe maji. Sababu ninapomwambia anywe maji, Kuna watu wengine wanaweza kukuta anakuongelea vibaya, lakini kumbe anajifunza. Yaani kuna kitu ukiacha na hata kama niwe na tatizo gani, najua kuna kitu najifunza. Mimi asilimia ya mimi kwanza, ili unitukane niumie, na watu wakishanitukanaga naendaga namwangalia. Most of them nawapita kila kitu. Hey, unitukane mimi sasa hivi nakwambia nimebeba mkoba milioni 15, labda nyumba ya kwenu haigharimu mkoba wangu.
Na baada hapo hujaongea vitu vingine hapo, jinsi, viatu.
Sijaongelea vitu vingine, jewelries, viatu, sijaachana navyo. Smell nayo smell natumia a lot. Kwa hiyo wewe muda huo unaokaa unitukane mimi ni kuna ile wewe unanitukana ni kwa sababu tu ujihisi na wewe umecomment kwenye page yangu, upate yani ujipe afueni. Kwa hiyo mimi hater wangu achukue kiti akae nimpe show, kwa sababu mimi napenda kutoa show na ninapokupa show nataka uenjoy show, kwa sababu mimi ndio naipecheza hiyo show.
Au sio?
Yes, kwa hiyo tu wawe ready.
Au sio?
Unamtukanaje mtu even nikwambia tu trip zangu a lot na fly business class, it's a lot. Yani hatuwezi hata kwenye ndege hata tukua tunasafiri tukae sehemu moja.
Yeah.
Sasa wewe unataka kujifunza bwana kwangu, achana na mambo mengine, jifunze kwanza hivi vingine. Hivyo vingine viache kwanza.
Au sio?
Eh. Yes.
Ah, sawa bwana, mimi naitwa Milano Mills like Nick, hapa ni swala kizushi, nilikuwa na ANKO T. ANKO T, umetisha sana. Ila hapa ni swala kizushi, karibu sana.